Okay, zile 10 za maangamizi zimekamilishwa na Nikki Mbishi wiki hii. Sijui wiki ijayo ungependa kumsikia nani akiwa hapa? Harmorapa au?
Nikki alipropose hivyo Instagram.
Kweli bwana.
Eh?
Unajua I'm a rapper, ame trend. Mpeni nafasi naye kasema yuko level za feed na anaweza akafanya kama hivi watu wanavyofanya. Kwani asifanye?
Kuna swala lolote tumruhusu Nikki?
Yeah, of course. Yeah, nzuri. Na nimemwona Martin Masawe kutokea pande za Moro Town anasema swali la kwa Nikki Mbishi, hip hop ina faida gani hapa Bongo? Tuanzie hapo.
Hip hop ina faida kubwa sana. Kwa mfano, mimi naweza kusema kwamba kupitia hip hop, hip hop ni shule.
Yeah.
Unajua yeye kwanza anatakiwa observe wanaofanya hip hop na real hip hop na wanachokideliver kwenye real hip hop na wanaofanya aina nyingine za muziki wanaotumia kivuli cha hip hop kujiita wao wana hip hop. Akiweza kuona huo tofauti, basi ndio faida za hip hop. Kwa mfano, ukisikiza aina nyingine za muziki, maudhui yao mengi yanakuwa tabezi tu kwenye mapenzi na nini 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 nini, lakini Nikki Mbishi ni definition ya hip hop. Nafikiri Nikki Mbishi mwenyewe ni faida tosha ya wewe kuendelea kusikiza muziki, kwa sababu wewe sikiza Kijusi, sikiza I'm Sorry JK, sikiza Sauti ya Jogoo, sikiza vitu, kwani hujui faida za hip hop?
Yeah.
Sidhani kama hiyo maana itakiwa yeye aielewe zaidi ya hapo, kwa sababu ushahidi wake uko dhahiri kabisa kwa kuwasikiza wana hip hop.
Anasema tafadhali muulize Nikki Mbishi ana mpango gani kufanya collab na Msodoki. Muulize please.
Naomba niseme kitu kimoja, sijifagilii. Msodoki alisema Tanzania wasanii naogopa kufanya nao collab ni Nikki Mbishi, lakini hajamuogopa Fid Q. Wamefanya naye ile ngoma yake. Kwa hiyo sijui, labda akijipanga sana atakuja.
Haya sawa, lakini akija si oya oya.
Yeah. Fresh mdogo wangu
Sawa.
Sawa.
ananiheshimu na mheshimu na nampenda, ananipenda pia. Nafikiri nipo kwenye top 5 zake pia.
Oya. Oya.
Of course, of course.
So, yeah.
Yeah.
Naomba unitajie rappers ama wana hip hop watano kutoka Tanzania ambao wewe unawaelewa sana.
Mimi ukiniuliza hivyo, mimi
Hata kama hutoiweka kwa namba kwamba huyu wa kwanza, huyu wa pili, wapatikane tu watano.
okay.
Yeah.
Rapper MC, heavyweight MCs ambao ndo watu mimi naweza kusema nawasikiza mara nyingi au watu walionifanya niwe mimi leo.
Yeah.
Wa kwanza kabisa ni mbunge wa Mikumi.
Professor J.
Professor J, that's my mentor. Hata verse ya mwisho nilikuwa nikichana ni wimbo wake alifanya na Sugu inaitwa Inatosha.
Oh yeah?
J ame play part kubwa sana ya mimi kuwa mimi. Na proudly nasema hivyo, anaijua yeye mwenyewe, si kwamba tu wa Tanzania. J mwenyewe anajua how much jinsi mimi namfeel yeye, au sio?
Yeah.
Pia nimepata nafasi ya kumsikiza sana Hashim Dogo, ingawa hakufanya vitu vingi sana kiasi kwamba mpaka watu wangeweza kujua kwa nini ma MC wengi mnaona wakali wa hip hop wanataja jina Dogo, lakini watu hawajawahi kusikia vitu Dogo anavifanya.
Shim Dogo.
Yeah.
Ndio.
Yeah. Pia Fid Q.
Fid Q.
Fid Q. Yeah. Afu ni one na stereo basi.
One Stereo. Asante sana Nick, nikutakie mchana mwema.
Asante.